Mama Nuta unaitwa? Mama Nuta. Mama Nuta unaitwa?
Karibuni sana. Fundisha neno la Mungu, tutawafundisha, tutawapa na kipindi. Karibuni sana. Kwa hiyo ningependa kujua ratiba yenu kwa mfano neno la Mungu mnaweza kujua saa ngapi? Kwa sababu sisi kipindi cha dini tunacho kila siku. Sasa si
Kwa hiyo sasa hivi haitawezekana.
kwa sasa hivi labda sasa hivi sijui itakuwa saa ngapi, tufanye saa 4 kamili. Saa 4 kamili mnawakusanya wote kwa pamoja. Basi tufanye saa 4 kamili, tuchukue zile dakika 20 za wao kupumzika, tutawakusanya
Nafikiri tutakuwa hapa.
na nusu.
Asante.
Kama kuna madaftari ya
Nikisoma nikawapa hivi kama darasa la kwanza, ila wakati darasa la kwanza wakati tunawachanganya la kwanza na la pili, wakati sasa kama darasa la kwanza
Haitawezekana.
Kiingereza ni zana ni hapa, zana ni kusoma. Sisi huku tuna KK tatu: kuhesabu, kusoma, kuandika. Kiingereza sasa na afya ni mazingira, lakini
Andrea Federico ndo majina yangu. Hawa msiwaogope, wanachukua tu video. Sawa sawa, Wanachukua video mjongeo.
Ndio.
Tumekuja hapa ili tuweze kuwafundisha. Sawa?
Ndio.
Tumetokea Dodoma, chuo kikuu cha Dodoma. Mmeshawahi kukisikia?
Ndio.
Yudo, umeshawahi kuisikia?
Ndio.
Haya, sisi huko ndo tumetokea, tunawafundisha sayansi pamoja na neno la Mungu. Sawa?
Ndio.
Nimkaribishe sasa mada ambaye ajitambulishe, lakini tena baba naye
Hamjambo. Naitwa Madam Violet. Umesikia?
Ndio.
Nimetoka chuo kikuu cha Dodoma. Kuja kuwaona tena. Nimefurahi pia kuwaona, sawa?
Ndio.
Tutawafundisha leo somo la sayansi. Sawa?
Ndio.
Waimbieni wimbo wa shule tuone kwa sauti nzuri. Wimbo wa nini? Wa shule. Haya, tuwaimbie wimbo wa shule vizuri jamani. Ehe, 1, 2, 3.
Shule nzuri IBUGULE.
Hamjambo? Marahaba. Mimi naitwa Mwalimu Isma, natokea Chuo Kikuu cha Dodoma. Nafundisha somo la maarifa ya jamii, sayansi pamoja na hisabati. Sawa sawa?
Ndio.
Kama una changamoto yoyote nitakusaidia. Sawa sawa?
Ndio.
Lakini pia tumekuja kuwaletea habari za Mungu. Sawa watoto wazuri?
Ndio.
Kwa sababu Mungu anapenda watoto kama nyinyi. Sawa sawa? Kwa hiyo lakini pia tutakuwa darasani pamoja. Nitakuwa nafundisha pale darasa la sita maarifa ya jamii. Sawa sawa? Nawapenda sana wote. Haya, mikono juu tupase.
Marhaba, nimefurahi sana kufika hapa. Wala hata hamjafurahi, mbona ni tofauti tofauti hivyo? Hebu wote tuseme kwa nguvu kama ni kweli. Nafurahi. Kwa jina ninaitwa Mwalimu Daniel Lumala. Mwalimu Daniel Lumala, ninafundisha somo la Kiswahili. Ninatoka katika chuo kikuu cha Dodoma. Wangapi wanatamani kufika chuo kikuu? Hamna hata moja eh?
Sema wote.
Naam. Wote. Wangapi wanatamani kuwa wanasheria?
Sema wote.
Wote. Wangapi wanatamani kuwa walimu? Wote. Katibu wakuu? Wote. Sasa muda mtajigaweje? Ninafurahi sana na tutakuwa pamoja kwenye changamoto yoyote ya Kiswahili. Pia nafundisha somo la sayansi ya akili au kwa jina jingine inaitwa saikolojia. Ninafurahi sana.
Bora mkaribie.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Agnes Mhilo, natokea Tanga. Mimi ni mwalimu wa masomo yote. Yaani ukitaka somo lolote naomba unipate, sawa? Kwa sasa nitakuwa nafundisha darasa la 5 na darasa la 6 kwa somo la uraia na maadili pamoja na hesabu. Ila wewe mwanafunzi yoyote ukiwa na shida ya somo lolote naomba unipate, sawa?
Njooni tusome.
Njooni tusome.
Rudia, njooni tusome.
Njooni tusome.
Maarifa dunia.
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 Ukila samaki,
Ukila samaki,
mifupa utupe.
Mifupa utupe.
Usianze kucheka.
Usianze kucheka.
Binadamu si wema.
Binadamu si wema.
Haya, shule, shule. 1, 2, 3.
Shule, shule.
Ni kitu bora.
Mnaniangusha.
Shikamoo. Samahani madam, naitwa Violet Raymond, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Nasoma shahada ya elimu maalum, ni mwaka wa pili. Samahani madam, unaitwa madam nani?
Naitwa Madam Veronica Kalumena, ndiye mwalimu mkuu wa shule ya msingi IBUGULE.
Tunafurahi kufahamu. Sasa madam, samahani, binafsi tunashukuru kutukaribisha shuleni hapa, lakini pia tumefurahia huduma yako. Lakini madam, tuna jambo moja, umejisikiaje uwepo wa wana USCF CoED kutoka UDOM?
Kwa kweli nimejisikia vizuri, ndio maana natamani hata ningemaliza kama wiki mbili hata mwezi hivi. Nimewafurahia sana ujio wenu.
Tunashukuru sana. Lakini madam, ni kipi kimekupendeza, labda unashauri nini tukifanye?
Aha, kilichonipendeza zaidi ujio wenu mlivyokuja na mmeyapokea mazingira, alafu pia nimefurahia kuingia darasani kuwasaidia hawa watoto kuwafundisha, hicho nimefurahi sana.
Tunashukuru sana. Lakini pia madam, kuhusu swala la kiroho kwa hao watoto unashauri nini?
Pia hata swala la kiroho pia ni zuri, kwa sababu hata Biblia na yenyewe imesema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Kwa hiyo mimi nimefurahi ujio wenu kwamba mnawatangazia watoto neno la Mungu, mnawatangazia utii, pia hata wao wenyewe wanajifunza kwamba kumbe katika kusoma sio kusoma tu, tunatakiwa pia hata Mungu tumuweke mbele.
Asante sana madam. Sisi hatuna cha zaidi, lakini inafaa kuwashirikisha hata watoto katika swala la kiroho, maana ni wanazidi kukua. Kwa hiyo tunatamani kuzalisha kizazi ambacho kinakuwa kinamfahamu Mungu, maana hata mafanikio yetu tunaamini kwamba yanamtegemea Mungu. Asante sana madam.
Asante.
Tunashukuru.
Haya, asante, nashukuru.
Haya.